Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Vita ya Anko T na Gigy Money ni nzito, ni nzito, ni nzito sana. Anko T na Gigy Money, vita yao ni nzito sana. Sasa ni kwamba Anko T ameweza kuingia live na kuzungumza vitu vingi sana kuhusu Gigy Money na ameelezea pia kuhusiana na nini kilichotokea mpaka wakagombana na Gigy Money. Na tunafahamu Mange Kimambi niweza kukuletea, ilikuwa ni siku ya jana juzi by the way, kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla, nikakwambia kwamba Mange Kimambi ameripoti kwamba Anko T na Gigy Money waligombana harusini pale, na Anko T alimpiga kweli kweli Gigy Money. Naona bwana akasema Mange Kimambi kwamba usimuone mwanaume amelegea legea ukazania labda huyu bwana huyu hata huyu ana kitu huyo. Mange Kimambi akasema mwanaume ni mwanaume. Sasa Gigy Money alikuwa kama anamdharau Anko T, lakini Gigy Money akatembezewa kichapo kweli kweli. Sasa jamaa ameweza kuingia live na kuzungumza vitu vingi sana ambavyo nimeona si mbaya, wacha nikusogezee mwana together.
Jisugue pati zako za siri za mwili zinukie. Wewe muda wote ukiingia umewasha huku, muda wa kujiogesha unapata wapi? Eh? Unao uwezo hata sasa hivi hapa ukawa na thubutu ya kugeuza kamera yako kitandani kwangu kama hivi. Watu wakaona kitu kama hichi. Na ndio nimetoka kulala. Huwezi. Huwezi. Hapajafanya usafi, ulikuwa unasikia namwambia dada usifagie saizi hadi nimalize live. Sio leo. Wewe umekalia ugomvi. Ugomvi, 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 ugomvi. Una muda gani wa kutengeneza maisha yako tofauti? Yaani una muda gani kujitengeneza ukae sawa? Hata wewe unarudi nyumbani kwako una enjoy. He? Wewe ni moto, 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 moto. Hivyo sio usanii, hivyo sio sifa. Unapoteza. Sasa hivi hapa tukija kuangalia mfano, wasanii wote Dodoma walotumwa email mama zimeingia, walopigiwa simu huko wameambiwa, wamenanilia huko wameambiwa. Sio ndio unavyokuja ndivyo unavyopokelewa Dar es Salaam. Umekuja kama mwinjilisti unakutana na wainjilisti wenzio, umekuja kama mcheza tarumbeta unakutana na wacheza tarumbeta wenzio, ukija kama mbetuaji na wabetuaji wenzako, pa ni pipa, nipe nikupe. Umetoa chungwa na kupa chenza, umetoa ndimu na kugaya limao. Yaani tuko sekre bekre uwanja wa ndege, sio unanielewa vizuri? Kwa hiyo na usije ukasubutu eti mtu kwa sababu sio ana nini wewe. Usanii unakusaidia mwenyewe. Umaarufu unakusaidia mwenyewe. Hakuna hata siku unakuja ukanikuta asubuhi na kibaba cha mboga nakwambia nitilie mchuzi au nitilie nyanya chungu zitanisaidia. Haya wapi mwenetu? Kwa hiyo umeelewa vizuri mpenzi? Rudi kwenye story. Kwa hiyo tulivyokuwa kwenye JP ndio hivyo, mtu akaja na anaforce kukusalimia. Mimi siwezi kukusalimia kwa sababu mimi naye hatuongei. Nikamwambia simamia huko, akanipush, nikampush back. Sasa yeye na vile hali kutwa kuzima kutoka kulewa, nilivyompush mimi akarukia huko huko mbali. Lakini I am too fucking classic kukaa sasa hivi kudili si nikapigana. Jamani, mimi mwenyewe nadili na wanawake wenye akili zao timamu. Alipigwa kwa sababu si mtu mwenye mdomo. Na mwanakwambia mwenye kiranga aliliwi, mwa kiranga aliliwi wala alaliwi matanga. Na yeye ndo mwenye kiranga. Na mwenye kiranga pia hapewi pole. Mimi siongei nayo. Wewe uje kunisalimia ghafla. Umejipaka nini mkononi mwako? Watu wenyewe binadamu ulivyokuwa una roho ndogo wewe utafikiri na nilia nchi ya pasi. Uje mimi sasa hivi hapa uje kunitilia cheusi chekundu. Binadamu sasa hivi watu wenyewe roho zao ndogo hivi. Kutwa. Wanakaa roho juu hivi kutwa nzima. Uje mimi uje kunipa tu mkono ghafla pa. Umekipaka nini ulivyokuwa una roho yako yani haina mashaka. Unagombana na kila mtu. Alafu mimi na yeye hatuongei, tuna almost miezi sijui mingapi kwa sijui miezi 7. Sasa hivi uje kunipa mkono. Baby girl, umesoma vizuri wewe akili za binadamu kujiheshimu. Kama ulikuwa unataka kutengeneza peace na mimi, utakuwa ufind a very good way. Mimi nina simu, ungetafuta watu wako tukaviongea kwanza, sio mimi uje kunisalimia salamu za dharura. Jamani, epukeni salamu za dharura. Salamu za dharura zinakuaga na uhasidi na uhasadi. Sio na vizuri? Unashindwa kukaa ukafocus na vitu vyako ukavipangilia wewe mtoto wa kike. Kuna priority nyingi sana unajiwekea. Watu wenyewe sasa hivi roho juu juu hivi hivi. Lakini sio tu wewe mtu chizi, chizi gani chizi kuendelea au machizi wenyewe kwa Mirembe kuna watu wanawatuliza na wanawalisha. Wewe chizi unajiita mwenyewe. Chizi si upite hospitali ya machizi kule ukaona wenzako wanavyokuwa. Chizi, chizi wewe kweli kabisa chizi umekamilika na unakuja unaingia unatoka.
Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuheshimiana. Ameambiwa Dodoma. Saizi unakuwa uko wapi? Hujatafutwa na ofisi ya nani wala ofisi ya nani. Wewe huku ukikaa fulani kanifanya, fulani kanifanya. Wewe kuna watu walikuwepo wana majina hapa. Walipewa majina na tumewaona na walijua hasa mwisho wao. Hakuna kitu kibaya kama una jina afu mchezo una. Una jina Samsenti una. Una jina Kasamse Mio. Hey, bwana utakuwa unachekesha wewe. Wewe una jina una majinishi. Usije ukaona majinishi ukasema una jina. Bwana, iwepo hapa kwanza. Hii ikiwa hapa na jina likiwepo, wewe ndio unakuwa umeicheza ile ngoma sekle, umefanya bekle, umeunganisha katika pap. Jina Mio, Shushpet Mio. Ah, hili jina bwana mimi silitaki. Jina mchezo, ukiingia unanukia kitajiri. Umejisugue pati zako za siri za mwili zinukie. Wewe muda wote ukiingia umewasha huku, muda wa kujiogesha unapata wapi? Unao uwezo hata sasa hivi hapa ukawa na thubutu ya kugeuza kamera yako kitandani kwangu kama hivi. Watu wakaona kitu kama hichi. Na ndio nimetoka kulala. Huwezi. Huwezi. Hapa jafanya usafi ulikuwa unasikia namwambia dada usifagie saizi hadi nimalize live. Sio leo. Wewe umekalia ugomvi. Ugomvi, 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 ugomvi. Una muda gani wa kutengeneza maisha yako tofauti? Yaani una muda gani kujitengeneza ukae sawa? Hata wewe unarudi nyumbani kwako una enjoy. He? Wewe ni moto, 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 moto. Hivyo sio usanii, hivyo sio sifa. Unapoteza. Sasa hivi hapa tukija kuangalia mfano, wasanii wote Dodoma walotumwa email mama zimeingia, walopigiwa simu huko wameambiwa, wamenanilia huko wameambiwa. Sio unavyokuja ndivyo unavyopokelewa Dar es Salaam. Umekuja kama muinjilisti unakutana na wainjilisti wenzio, umekuja kama mcheza tarumbeta unakutana na wacheza tarumbeta wenzio, ukija kama mbetuaji na wabetuaji wenzako pa ni pipa nipe nikupe. Umetoa chungwa na kupa chenza, umetoa ndimu na kugaia limao. Yaani tuko sekre bekre uwanja wa ndege, sio? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo na usije ukasubutu eti mtu kwa sababu sio ana nini. Wewe usanii unakusaidia mwenyewe, umaarufu unakusaidia mwenyewe. Hakuna hata siku unakuja ukanikuta asubuhi na kibaba cha mboga nakwambia nitilie mchuzi au nitilie nyanya chungu zitanisaidia. Haya wapi mwenetu? Kwa hiyo umeelewa vizuri mpenzi. Rudi kwenye story. Kwa hiyo tulipokuwa kwenye JP ndio hivyo, mtu akaja na anaforce kukusalimia. Mimi siwezi kukusalimia kwa sababu mimi naye hatuongei. Nikamwambia simamia huko, akanipush, nikampush back. Sasa yeye na vile hali kutwa kuzima kutoka kulewa, nilipompush mimi akarukia huko huko mbali. Lakini I am too fucking classic kukaa sasa hivi kudili si nikapigana. Jamani, mimi mwenyewe nadili na wanawake wenye akili zao timamu. Alipigwa kwa sababu si mtu mwenye mdomo. Na mwanakwambia mwenye kiranga aliliwi, mwa kiranga.